Maisha ni mzunguko. Ulimwengu una mambo mengi sana yaliyo mema na maovu, kulingana na binadamu ambavyo wameumbiwa roho tofauti tofauti. Wengine wakiwa katika nafasi kubwa kidogo tu, basi wanasahau kabisa kuwa yupo aliye katika nafasi kubwa zaidi, ambaye halinganishwi na yoyote yule wala chochote kile. Huyu si mwingine bali ni Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, pia muweza wa yote. Amemleta binadamu duniani kwa makusudi yake, kila mmoja kumtegemea mwenzie, hakuna mkamilifu. Ila kuna watu wanakiuka na kujikuta wanatunga sheria zao ili zifuatwe bila kujali binadamu tunategemeana. Ndio maana wahenga wakaja na methali inayosema dunia tambara bovu. Sasa kuna hadithi moja hivi. Hadithi hii inamuhusisha mke wa mfalme wa nchi ya Siam, ambaye kwa sasa nchi hii inaitwa nchi ya Thailand. Malkia huyu aliitwa kwa jina la Sunandha Kumariratana. Malkia huyu alikuwa mke wa kwanza katika wake watatu wa mfalme wa Siam, ambaye naye alifahamika kwa jina la Mfalme Chulalongkorn. Alijulikana kwa kuanzisha mageuzi kadhaa ya maendeleo ndani ya ufalme wake kama vile kukomesha utumwa. Basi mke huyu wa mfalme alikufa kifo cha ajabu sana. Naweza nikasema kifo chake ni cha kizembe. Wakati wa kifo chake tayari alikuwa ameshapata binti mmoja na alikuwa akitarajia mtoto mwingine. Mnamo Mei mwaka 1980, wakati huo Malkia Sunandha alikuwa na umri wa miaka 19 tu. Alikuwa yupo safarini kwenda kwenye makazi ya kifalme ya Bang Pa-in, ambayo makazi hayo yapo nje kidogo ya Bangkok. Wakati akiwa safarini alifuatana na mwanaye. Mwanaye huyu aliitwa Princess Kanabon Benjraratana. Princess huyu alikuwa na umri wa miaka 2 na pia walifuatana na kundi la walinzi na watumishi wao. Mpaka kufikia makazi ya kifalme waliokuwa wakienda huko Bang Pa-in, walitakiwa kuvuka mto. Mto huo uliitwa Chao Phraya. Ulikuwa ni mmoja wa mto mkubwa katika nchi ya Thailand. Wakati wamefika katika mto huo, walitakiwa kushuka ili wavuke kuelekea ng'ambo ya pili. Basi kutokana na ukubwa wake katika cheo, malkia na binti yake waliongozana kwenda kwenye mashua nyingine tofauti, na mashua hiyo ilisaidiwa kuvutwa na mashua kubwa nyingine ili waweze kuvuka kwenye mto huo, ambayo hii sasa walipanda wale watumishi. Lakini mambo yakawa sivyo walivyotarajia. Chombo kile cha kifalme alichopanda malkia na princess kilipinduka na kusababisha mashua ile nyingine pia kutumbukia majini. Na kitu cha kushangaza ni kwamba hakuna msaidizi wa kifalme hata mmoja aliyejishughulisha kwa ajili ya kuokoa maisha ya malkia pamoja na princess. Je, unafikiri ni kwa nini wale walinzi na wasaidizi wa kifalme hawakuhangaika kuwaokoa malkia na mwanaye ambao walikuwa wanazama katika mashua ile? Sasa jibu ni hili. Kwa sheria zilizokuwa zimewekwa na watawala wao wakati huo, ilikuwa ni kosa kubwa lenye adhabu ya kifo kwa mtu yeyote yule wa kawaida kumgusa mwanafamilia wa kifalme. Hivyo wale watumishi wote walifuata amri ya falme yao na ya kiongozi wao wa ulinzi, ambaye yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutowasaidia wala hakushawishi mtu yoyote kwenda kutoa msaada kwa familia ile ya kifalme iliyokuwa ikizama, na kubaki wakisimama tu kuitazama. Hivyo sheria hiyo ikapelekea maisha ya watu watatu kuangamia. Unaweza ukajiuliza huyo mtu watatu ni nani? Wakati kwenye mashua ile ya kwanza walipanda watu wawili tu ambao ni malkia pamoja na princess. Basi huyo watatu ni kiumbe aliyekuwepo tumboni mwa mama yake. Yaani Malkia Sunandha alikuwa mjamzito. Kulingana na historia ya Misfit katika falme hiyo, Ukiweka kando sheria ngumu zilizokuwa zimewekwa, pia walikuwa wakihusisha vitu hivyo na mambo ya kishirikina, na inadaiwa kuwa waliamini kumwokoa mtu ambaye alikuwa akizama kwenye mto au maji, basi ilihusishwa na bahati mbaya, yaani kwa maana ni moja ya mila walioiabudu na kuamini. Ikiwa mtu yeyote atathubutu kutoa msaada, basi aliamini mtu huyo anaingilia kazi ya mizimu iliyoishi ndani ya maji. Lakini baada ya tukio hilo kutokea, ambapo ilikuwa rahisi tu maisha ya watu watatu kuokolewa, taarifa zilimfikia mfalme. Mfalme yule aliumia sana mpaka kupelekea kumweka gerezani kiongozi wa walinzi waliokuwepo siku ile katika kushuhudia tukio lile, akimhukumu kwa kosa la kwa nini hakutoa amri yoyote ya kujaribu kuokoa familia yake, bila kujali kuwa kuna sheria ambayo aliiweka na yeye ndiyo alitoa amri ifuatwe, na pia akaweka adhabu ya kifo kama isipofuatwa. Mfalme alihuzunika sana kutokana na kifo cha mwenzi wake ambaye inasemekana ndiye aliyempenda zaidi kuliko wake zake wote. Basi sehemu ambayo malkia huyo alikuwa akielekea na mwanae kabla ya kupata ajali ilikuwa ni ya kifalme pia. Hivyo kwa heshima ya familia yake iliyopoteza maisha, Mfalme Chulalongkorn alitembelea maeneo hayo na kuweka ukumbusho ambao hauwezi kusahaulika. Kitendo hicho cha kufa kwa malkia na princess ndicho kilichopelekea sasa ile sheria ya kutowagusa watu wa familia ya kifalme kufutika na kufikia kikomo. Basi mfalme akatoa amri nyingine tena ya kuruhusu watu waishi kwa amani kwa kusaidiana, ili yasije yakajitokeza kama yaliyotokea na kusababisha kifo cha malkia na wanae wawili. Ama kweli damu ni nzito kuliko maji. Mfalme amebadilisha na kutengua sheria bila kupenda, kwa sababu ya maumivu aliyoyapata ya kupoteza wapendwa wake kwa uzembe tu. Lakini laiti kama angeweka sheria hii aliyoibadilisha tangu mwanzo, wala isingemkuta hatima hii. Kweli wahenga walijua kuwa mchelea mwana kulia basi hulia mwenyewe. Naam, mtazamaji, mpaka kufikia hapo mimi sina tena la ziada. Niandikie maoni yako hapo chini kuhusu kisa hichi. Nikuage kwa sasa, endelea kufuatilia chaneli yetu. Mimi naitwa Tausi Khalifa.